Thomas Richard wa kanisa la TAG hapa Kilili. Kiufupi, ajali hii kwa kweli imenigusa kwa sababu kwanza kabisa wapendwa wenzetu wametutoka, lakini pia ni ajali ambayo imetokea ghafla bila watu kutegemea kujipanga. Mimi nilikuwa hapo kanisani tunafanya kikao na wapendwa wenzangu, tukasikia ghafla mshindo mkubwa hapa. Tulipokuja hapa tukakuta kweli gari limeanguka na majeruhi wengine wakaendelea kutolewa, walikuwa wameshafika wanaume kama wawili hivi wanaendelea kuwatoa, tukaungana nao tukaendelea kuwatoa wenzetu, tukaungana kutoa maiti. Dereva alikuwa amepaki kwa ajili ya kumtoa abiria aliyekuwa anatoka maeneo ya huko Kigoma kuja Biharamulo. Sasa akawa amepitilizwa, alipopitilizwa akaja mpaka hapa Kilili, ndipo sasa liliposimama lile gari. Baadaye wakati wa kuondoka lile gari likawa limeshindwa kuondoka mazingira yalikuwa limesimama, ndipo likaanza kurudi nyuma taratibu, ndipo ajali hii ikawa imetokea. Lakini kwa kweli kiufupi, ajali hii imenigusa, tumeondokewa na wapendwa wenzetu. Kiufupi tu labda serikali ningeshauri kwamba iendelee kuangalia magari, kuna mengine magari unakuta ni mabovu, yameshakuwa mabovu au yafanyiwe service kabla halijaanza kusafiri au kuondoka. Mimi ningeshauri hivyo tu kwamba yafanyiwe ukaguzi ile asubuhi kabla gari halijaanza kusafiri au kuondoka.
Mimi kwa ajali hii imenigusa kwa sababu ya ndugu zetu kuwapoteza. Nilipofika hapa, nimefika hapa nimechelewa, lakini wakaniambia kwamba tatizo la ajali hii ni kwa sababu ya dereva, mazingira alipoenda kusimama alisimama mazingira mabaya, kwa sababu huku ni mlima, huku ni mlima. Kwa ile gari alishindwa namna ya kulicontrol, ikawa limerudi nyuma mpaka likafanyaje, likawa limetokea ajali. Mimi kwa ushauri wangu kwa upande wa madereva, wanaangalia mazingira ya kufanyaje, namna ya kusimama kwa ajili ya kuendelea kuweka ulinzi kwa ajili ya abiria wanaosafiri. Hapa nimechelewa, lakini wakaniambia kwamba tatizo la ajali hii ni kwa sababu ya dereva, mazingira alipoenda kusimama alisimama mazingira mabaya, kwa sababu huku ni mlima, huku ni mlima. Kwa ile gari alishindwa namna ya kulicontrol, ikawa limerudi nyuma mpaka likafanyaje, likawa limetokea ajali. Mimi kwa ushauri wangu kwa upande wa madereva, wanaangalia mazingira ya kufanyaje, namna ya kusimama kwa ajili ya kuendelea kuweka ulinzi kwa ajili ya abiria wanaosafiri.